Utafiti uliofanywa na watafiti kutoka Shule ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na taasisi ya Spark Media Consulting Limited ya Uswizi umeonyesha kuwa vyombo vya habari vilivyofanyiwa utafiti huo nchini Tanzania kwa kiasi kikubwa vimekuwa vikiandika au kutangaza habari sahihi, vikibainisha mambo ya msingi katika kuwapa habari wananchi. Hayo yamejitokeza wakati wa kuwasilisha matokeo ya utafiti huo kwa wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam uliofanywa na Dr. Abdallah Katunzi, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Profesa Christoph Spark kutoka Spark Media Consulting Limited kwa lengo la kuona maeneo ambayo vyombo vyao vinafanya vizuri na yale yenye udhaifu ili kujitathmini na kujiimarisha zaidi. Temaluge Kasuga anatuarifu.
Kwa mujibu wa utafiti huo, asilimia kubwa ya taarifa zinazotolewa na vyombo vya habari hapa nchini zimekuwa na usahihi kwa kuandika na kutangaza habari muhimu zikiwemo za uchumi, masuala ya maendeleo kama afya, kilimo, elimu na mengine mengi ya kijamii. Hata hivyo, kumekuwa na udhaifu katika kutegemea zaidi chanzo kimoja cha taarifa au kutokuwa na chanzo kabisa, na hilo limebainika kwa taarifa za vyombo vya redio.
Katika matokeo ambayo tunayo yanabainisha kwamba baadhi ya habari ambazo zinatolewa kwa kiasi kikubwa zaidi ya asilimia 56 zinakuwa zimeweza kubainisha mambo ya msingi ambayo yanaandikwa katika taarifa hizo, iwe ni kwenye redio, iwe ni kwenye TV au ni kwenye magazeti. Hicho ni kitu kizuri ambacho tunadhani ni msingi, kwa sababu watu wanaposoma wanaweza kupata nafasi na namna fulani ya kufahamu kile ambacho kinaandikwa kuliko kuwa na taarifa ambayo anasoma mtu au anasikiliza kwenye redio au kwenye TV na bado anapata tabu ya kuelewa. Kwa hiyo ule usahihi wa taarifa tumeukuta kwa asilimia 56 na tunadhani ni jambo zuri, lakini kuna kazi kubwa sana ambayo inapaswa kufanyika kwa upande huo. Lakini kwa ujumla wake ukilinganisha hivi vyombo vya habari, tuna changamoto kubwa sana na habari za redio. Tukitazama magazeti pamoja na TV na redio, tunaona habari zinazotolewa na vyombo vyetu vya redio kwa kweli ni dhaifu sana, ubora wake ni mdogo, na hususan taarifa za habari.
Katika utafiti huu vyombo vya habari vilivyoshiriki ni 12, ambapo magazeti ni matano, redio zikiwa nne, lakini pia vyombo vya habari vya television vikiwa ni vitatu. Na Azam TV ni moja ya vyombo cha habari ambacho kilishirikishwa kwenye utafiti huu. Mtafiti anaweka bayana ni kwa nini waliamua kushirikisha Azam TV licha ya uchanga wake.
Hiyo sababu ya kuichukua Azam TV kwenye utafiti huu ni kwa sababu tunaona ni chombo kichanga ndio, lakini kinajitahidi kufanya kazi na tukaona kwamba kuna umuhimu wa kukiweka katika utafiti huo. Na katika uchanga huo bado tumeona katika kipengele kimoja Azam TV wameweza kufanya vizuri kuliko TV nyingine zote ambazo tumezitazama. Na kuna changamoto ambayo ipo katika media zote za kutumia sana taarifa ambazo zinatoka kwenye vyanzo ambavyo ni rasmi kwa maana ya serikali na taasisi nyingine, lakini Azam TV ndiyo TV pekee ambayo pamoja na kutazama tumekuta kwamba habari zao nyingi kwa asilimia fulani zinatumia vyanzo vingine pia ambavyo vinatoka nje. Kwa hiyo asilimia 34 pekee ya habari ambazo tumezitazama kutoka Azam ndio zinatumia vyanzo ambavyo ni rasmi. Na hili tunadhani ni jambo la msingi na jambo la muhimu, na kuwepo na jitihada makusudi labda kwenye chombo chenyewe husika kuweza kuweka uwiano ambao unaweza ukasaidia katika kuongeza hiki kiwango, labda ikifika 30, 25 inaweza kuwa ni bora zaidi.
Moja ya taasisi iliyoshiriki katika utolewaji wa utafiti huo ni Baraza la Habari Tanzania MCT, ambapo Katibu Kajubi Mukajanga anaweka bayana maoni yao juu ya utafiti huo.
Kwa hiyo kwetu sisi hili ni jambo muhimu kwa sababu ndio njia ya vyombo vya habari kuweza kujitathmini kwa kutumia takwimu na uhalisia ambao upo, sio hisia zetu tu kwamba mtu unahisi kwamba umefanya vizuri, umefanya vizuri, umefanya vizuri, lakini kwa kutazama takwimu ambazo zipo.
Watafiti hao wamekosoa vyombo vya habari hapa nchini kwa kuweka utegemezi wa habari zao katika matukio na matamko rasmi bila kujikita katika habari zinazotafutwa na vyombo vyenyewe. Pia suala la weledi limeonekana kuwa tatizo kwa vyombo vingi vya habari hapa nchini, ambapo mambo ya msingi yamekiukwa, mathalani kupata mawazo kutoka upande wanaotuhumiwa kwa jambo lolote. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.